Shalom, shalom. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu mpendwa katika ushuhuda wangu wa siku ya leo. Nimesikia niongee juu ya ushuhuda wangu, mambo ambayo nilipita katika miaka 2 naisha, mambo ambayo Mungu alinifanyia, vitu ambavyo nilikutanana katika maisha yangu kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mtoto wa Mungu, nataka kukwambia ukileta ushuhuda unakuwa kunampatisha shetani haya. Ushuhuda, shetani apendaki ushuhuda. Shetani apendaki tutemwanye. Shetani anapendaka tubakie tunalia kila siku usiku kama vile mchana katika maisha yetu. Yaani ukileta ushuhuda ni kama gisi unamshinda shetani. Unampatisha haya. Na hakuna kitu kigumu sana, kitu chenye shetani anachukia kama kumtosha siri zake. Shetani apendaki kumtoshe siri zake na makazi zake. Wakati wote ukikuwa mtu wa kutosha siri za shetani na makazi zake, ujue kama vita itakuwa mlangoni. Shetani atakutafuta sababu wewe unaenda kuinua vita katika maisha yako. Ukiwa mtu ambao unasemesha ukweli. Haleluya. Ushuhuda huyo ambao ninataka kuleta ni ushuhuda ambayo wa mambo nilipitia miaka 2. Mambo ilikuwa magumu sana. Ilikuwa mambo ambayo ina huzuni. Ilikuwa ni mambo ambayo inahuzunisha sana. Mambo ambayo magumu. Haikukuwa mambo ya urahisi. Mambo nilipitia miaka 2. Yaani usiku wangu ulikuwa ndio mchana. Nilikuwa nashinda, nashinda, nalala, nalia, nalamuka, nalia. Yaani niliona vita na vita za aina yote, za forme zote, mtoto wa Mungu. Nasemaka kama hujapataka vita katika maisha yako, Mkristo kama hajapataka vita katika maisha yake, jiangalie mzuri mtoto wa Mungu. Jiangalie mzuri mtoto wa Mungu. Sababu vita ndio chakula yetu, si watoto ya Mungu. Vita ni chakula ya watoto ya Mungu. Haleluya. Ushuhuda wangu ambao nataka kuleta siku ya leo ni ushuhuda ambao nilikutana na watu walikuwa wanajiita kuwa ni manabii, wanajiita ni watumishi ya Mungu, walikuwa wanajiita kama ni watumishi ya Mungu. Kumbe hao watu walikuwa sio watumishi wa Mungu. Biblia kuna mahali maandiko natuambia kama twende katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 16. Takusomea mtoto wa Mungu mbele nilete ushuhuda wa mambo ambayo nilipitia mimi hiyo miaka 2. Labda itakusaidia na nakuya kukuonya mtoto wa Mungu. Na Mungu alipenda nipitie katika hii matatizo, nipitie katika hiyo shida hiyo miaka 2. Juu kuna mambo alikuwa ananifundisha na kuna mambo alikuwa anapenda nikuletee, na ndio maana leo nataka kukuletea mtoto wa Mungu. Unifate kwa makini na kusii mtoto wa Mungu, itakusaidia sana. Haleluya. Twende ndani ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 na 15 na mpaka 16. Biblia inatuambia nini? Jihadharini na manabii wa uongo, wao huja kwenu wakionekana kama kondoo kwa nje, lakini kwa ndani mwambwa mwitu wakali. Biblia inatuambia kuwa tujihadhari na manabii wa uongo, sababu manabii wa uongo ndani wanaonekana wana ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni wa mwambwa mwitu. Haleluya. Twende katika kitabu cha Ezekia. Ezekia anasema nini juu ya hizo hao manabii wa uongo? Sura ya 13 mstari wa 6 inasema nini na hiyo? Ezekia anasema hivi. Ezekia sura ya 13 mstari wa 6 inasema, maono yao ni ya uongo mtupu na wanachotabiri ni udanganyifu.
mtupu, hudai kwamba wanasema kwa niaba yangu mimi Mwenyezi Mungu, lakini mimi sikuwatuma. Kisha wananitazamia nitimize wanayosema. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ushuhuda wangu nilitafuta kuongea hapa ni mambo nilikutanana nayo miaka 2 inapita. Nikwambia ni watu ambao walikuwa wanajiita ni manabii, wanajiita ni watumishi wa Mungu. Nikaungana nao watu, nikafikiri ni watumishi wa Mungu. Ndio hiyo Biblia inatuambia ni wanavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni wa mwambo wa mwitu. Hao watu wakati nilikutana nao nikajitolea sana kufanya kazi ya Mungu pamoja nao. Sio gisi niliungana nao, hii tu ya kupenda kufanya kazi ya Mungu, hii tu ya kupenda kwenda kumachumba ya maombi, hii tu ya kupenda kwenda kukutana na watoto ya Mungu kuomba. Njoo gisi nikutana na wale watu. Ilikuwa ni Afrika, wakati nilitokaga pa Ulaya nikaenda Afrika. Kabidi nikaikaa Afrika, nikasema hapana, siwezi kuikaa bila kwenda kumaombi. Nikauliza mama mmoja pale nyumbani Burundi, ule mama akanambia, kama unataka maombi kuna mahali tunaendaka katika maombi. Ikabidi nikaenda na mie, niko naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta Mungu. Natoka nyumbani nasema naenda kuomba. Nende nisifu Mungu, nitukuze Mungu. Naona kama siwezi kubaki bila kwenda, bila kuabudu Mungu. Nikaenda nikaingia mahali pale katika ilikuwa kama chumba maombi. Ikabidi nikakutana nao watu. Kwa kweli unaona wanaomba vizuri, hakuna shida yoyote, hakuna anything yoyote yenye inaonyesha kama hao watu kabisa ni watu wa giza. Na tulikuwa watu wengi, haikukuwa mimi peke yangu, watu walikuwa wanajaa katika ile chumba maombi. Sasa ikabidi baadaye maombi ikaisha, kila mtu akarudia kwao. Hao watu wakati waliniona naingia katika maombi, hao watu ikabidi tukakamata nao contact nao. Wakati nikakamata contact na nikarudia pa Ulaya. Kisha sasa tukabaki tunaongea. Kama tunaongea tu mambo ya Mungu, najua ni watumishi ya Mungu bila shida, bila tatizo yoyote. Kabidi niwapatia namba yangu, tukaanza kufanya kazi ya Mungu pamoja na hao. Wakati naanza nikikuwa na shida nawapigia simu, nawaombea, nawalomba maombi, muniombee, tusaidie hivi na hivi na hivi. Haleluya. Hakukukua shida yoyote. Ikabidi nikarudi Afrika turu ya pili. Wakati nirudi Afrika ndani nikarudi tena katika ile maombi yao. Haleluya, mtoto wa Mungu. Wakati nilirudi katika ile maombi yao, katika ile chumba maombi nilikuwa naingia, kabidi mahali pale kuna mtu ambaye alisimama akasema kama nabii, aseme Mungu anasema banibebe katika mulimani, bende baniombee mulimani. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kunambia katika mulimani. Haleluya, mtoto wa Mungu, nifate, mtoto wa Mungu, nifate vizuri. Labda hii mambo inanifikia na mimi. Siwezi kupenda na we mtoto wa Mungu ikufikie. Sababu ni mambo ambayo ilikuwa magumu sana katika maisha yangu. Ni mambo ambayo nikikumbuka machozi na nitokaka sana. Najutaka kwa nini nikutana nao watu. Mimi nilitoka, nia yangu ilikuwa ni nia ya kwenda kutafuta Mungu kwa ukweli na haki. Sikwenda kutafuta mtu mbaya au nini, kwenda kutafuta Mungu nilikuwa ni kama gisi wewe uko unatafuta Mungu katika haki na ukweli. Mahali kote walikuwa, mahali kote mimi shida nilikuwa nayo, mahali kote walikuwa wakiomba, mahali kote walikuwa wanaita jina la Yesu, pale mahali pale mimi nilikuwa naingia. Haleluya, usikie ufahamu mtoto wa Mungu, unifate makini. Ikabidi hao watu wakapanda siku wakasema twende mulimani kuomba. Ikabidi wakanibeba mulimani kuomba. Ni wakati nilifika kule mulimani tukaomba. Mtoto wa Mungu unifate. Mule mulima hakuna kitu chochote ambacho tulibeba. Katika mlima huyo, kama unajua mamilima za Afrika, mulima za Afrika zinakuwa kama kijiwe kikubwa, kistone kikubwa. Wanakuambia kama Mungu ndiye alikitengenezaka. Na kweli ukiangalia hiyo majiwe mahali pale, kwa kweli unaona kabisa ni Mungu kwa kweli alijenga ile mahali pale.
Sababu ni jiwe kwa nje lakini ndani iko kama nyumba. Ikabidi ni watu wote wanaingiaga pale mahali wanaomba. Watu wote wanaenda pale wanaomba. Na mimi nikaenda pale mahali pale kuomba, wakanibeba kuomba mahali pale. Mtoto wa Mungu, mimi najua naenda kufata Mungu, naenda kuomba, sababu nilikuwa napenda sana katika maombi ya mlimani. Nikaenda mahali pale. Wakati nilienda, ikabidi hakuna kitu chochote cha ambacho niliona, mtoto wa Mungu nifate. Sikuona madawa, sikuona kitu chochote, niliona tu Biblia. Palikuwa ngoma mahali pale, ngoma ambayo walikuwa wanaimba nayo, mimbo ya Mungu walikuwa wanaimba, na walikuwa wanatumia Biblia. Na tulikuwa tunasoma neno la Mungu. Tukashinda pale kumulima, tuko tunaomba usiku na mchana. Ikabidi ikafika sasa wakati wakasema mimi nisimame waniombee. Wakanambia Mungu anasema simama pale mbele ya mlango wa mlimani. Haleluya. Mahali pale katika mlimani kulikuwa mlango fasi ya kuingilia. Wakanambia simama pale katika mlimani, tunataka kukuombea. Mungu anasema anataka kuombea sasa. Haleluya. Nikasimama mahali pale mlimani, wakanikamata. Mmoja ananikamata mkono huyu na mwingine ananikamata mkono hivi. Ikabidi bakaniombea. Waliniombea, yani wakasema hivi sasa Mungu anataka kukupatia nguvu ya kwenda sasa ufanye kazi ya Mungu, kazi yake. Kwenda umtumikie sasa. Kwenda umfanyie kazi yake, uende sasa kule kwenu Ulaya umfanyie kazi yake vizuri. Sasa ikabidi wakati wakaniombea, sikusikia kitu, mtoto wa Mungu. Hakuna kitu nilisikia. Wakanitia mikono kukichwa, wakaniombea, macho funguliwe, masikio funguliwe, vitu vyote kama gisi wanakuwa wanaombea mtu kama kwenda kufanya kazi ya Mungu. Ikabidi nikatoka mlimani, nikarudi, nikaenda, nikarudi huku, nikakuja pa Ulaya. Wakati nilifika pa Ulaya, sikia mtoto wa Mungu, hakuna kitu nilisikia. Wakati nilikuwa mlimani, mwezi mmoja, mwezi mbili, miezi 6, kuna vitu ambayo nilianza kusikia ndani yangu. Nikaanza kusikia kama nguvu za Mungu ziishatoka ndani yangu. Kuna mambo ambayo fulani fulani nikaanza kuona katika maisha yangu, mambo ambayo sielewi hiyo mambo inatoka wapi. Kwanza, kitu cha kwanza, mimi nilikuwa mtu ambao nilikuwa nikisimama katika maombi, kweli nitaona Mungu atanionyesha vitu. Nilikuwa naona, nilikuwa mtu ambao nilikuwa naona, nilikuwa mtu ambao nilikuwa sana Mungu alikuwa anizungumzia katika ndoto. Kitu cha kwanza, sign ya kwanza niliona kama kuna mambo ambayo inabadilika katika maisha yangu. Sign ya kwanza, ndoto zikapotea. Na kuwa nikiingia katika maombi sioni tena kitu. Sikuacha maombi, mtoto wa Mungu. Nikawa tu naomba, nikawa nikikapa kwa nyumba na kuona si tu sauti inaniambia ingia kwa maombi. Sasa sijui naingia kwa maombi mpaka mimi peke sielewi jua nini, niko nasikia sauti inaniambia ingia kwa maombi. Nikawa naingia kwa maombi, naingia tu kwa maombi, naomba tu. Sijui wenye unajua tu tunaombaga tujui what is going on. Benye vinakuwa bina happen katika maisha ya kiroho. Mimi nikaingia tu kwa maombi. Sasa kitu cha kwanza nikaona kama ndoto sionaki tena. Nilikuwa mtu ambao nilikuwa katika nikilala nasikia sauti ya Mungu. Mungu ananizungumzia katika ndoto. Ikabidi ile sauti nakuwa nasikia sauti tena haiko. Nafanya maombi ya 3 days fasting and prayer, lakini sioni ndoto. Yani masikio yangu iko kama imefungwa. Paka nikakuwa sielewi. Nikawa sasa naanza kupata maataki. Naanza kupata maataki. Naanza kuwa nasikia watu katika nyumba yangu wanaingia katika chumba yangu usiku. Naanza kusikia kama vitu vinatembea katika nyumba. Yani my spirit yangu ikaanza kusense mambo ambayo haiko mazuri. Nikaanza kusikia kama there's something wrong, kuku kitu ambayo kiendelei kabisa. Niko naomba kwa kweli. Nikaanza kuona mambo mingi sana katika maisha yangu inabadilika. Maisha yangu ikaanza kubadilika. Furaha ikaenda. Unajua kitu cha kwanza shetani anaanza kutosha katika maisha mtoto wa Mungu, furaha. Ndio kitu cha kwanza shetani anaanza kutosha katika maisha ya mtoto wa Mungu, sababu anajua wakati hauna furaha hutapata nguvu ya kuomba. Wakati hauna furaha hutaomba, hutasifu Mungu. Yaani shetani kazi yake ni kutunyang'anya furaha. Biblia inatuambia kama ye ni mwizi, Anakuya kuiba na kuua na kuvunja, ndio kazi yake. Wakati nilipatia nafasi ya watu wa giza katika maisha yangu, yani wakanifanyia mambo mabaya tena machafu. Sikuelewa, lakini mie nilifahamu kuwa ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, lakini macho yangu walifunga. Wakati nilikuwa mlimani pale, nikafungwa macho. Wakati walinitia mikono eti uko unaniombea macho ifunguke, masikio ifunguke, kumbe wako wanafanya nini? Mtoto wa Mungu, wanafunga macho yangu. Macho yangu sione, masikio yangu sisikie sauti ya Mungu tena. Haleluya. Wakaniiba nini? Wakaiba ndoto. Sababu nikibaki bangeniachia ndoto, si ningeona mambo mingi, Mungu angenifunulia vya mingi. Sa lazima bakamate ile destiny yangu. Yaani hao wanasema ni nyota, wanatoshaka ile nyota yako, wanaenda kutumia nyota yako. Sasa si watoto ya Mungu, hakuna mambo ya manyota. Eo wanabebaka nyota. Ni destiny, wakakamata destiny yangu, ule wito wangu wakaubeba. Yaani wakaniachia mabaya, wakaniachia giza katika maisha yangu. Maisha yangu ikawa uchungu. Naanza kukosa furaha. Maisha yangu nikaanza kuhangaika. Maisha yangu nikaanza kuwa nalia. Nalia, sinakaa tu chini, naanza lia, sijui nalia kwa nini. Naanza lia, sikosi kitu mtoto wa Mungu. Niko na kila kitu lakini sina furaha. Furaha imeenda. Destiny yangu wameibeba. Yaani wito wangu wameenda kuuchezea, wameuharibisha. Wito ambayo Mungu amenipatia wakauharibisha, mtoto wa Mungu. Maisha yangu ikakuwa machungu. Maisha yangu ikakuwa haina tena raha. Nikawa nalia, nikawa huzuni, kuwa ukiniona katika macho yangu unaona kabisa huyu mtu iko katika mateso, iko katika huzuni, mpaka sielewi. Nikawa naomba, naomba, lakini naona mambo haiendelei. Yaani nikaanza kuwa napata maataki, nikaanza kuota mandoto, nikaanza kuota vitu, nikaanza kuona vitu ambavyo vinanishangaza sana. Sikia sasa. Biblia inasema, Mungu anasema waliokuwa wangu hakuna mtu anaweza kuwatosha katika mikono yangu. Haleluya. Hiyo mambo nikaishi nayo kama mwaka umoja na nusu. Ikabidi wakati mwingine nikasema hapana, hii mambo nanifikia katika maisha yangu ni kitu gani? Nilifanya nini? Zambi gani nilifanya? Naanza kutubu hata zambi zenye sikufanya. Nilifanyia nini mtu? Kwa nini maisha yangu inakuwa hivi? Kwa nini maisha yangu inakuwa ya huzuni? Kwa nini maisha yangu inakuwa ya kuhangaika? Amani sina tena, vitu vinafungwa, mambo yote, njia zote zikafungwa. Mtoto wa Mungu, ndoto nilikuwa nalota sionaki, sauti sisikii, hakuna tena. Yaani nafanya endelea tu kufanya kazi ya Mungu, lakini balisha beba zamani zamani mambo yangu yote yenye Mungu alitia ndani yangu bameshaibeba, njoo ilikuwa natumia. Ikabidi siku moja, nakumbuka wakati niko katika maombi, nasema Mungu, nataka nione hao watu ambao nimejitia kufanya kazi nao ni watu gani, nifunulie Mungu, nataka kuwajua, kwa sababu mambo ambayo niko naona katika maisha yangu sielewi. Hii mambo yenyewe niko naona ndani ya maisha yangu yenyewe niko napita, mi sielewi ni nini. Mi nilifikiri kama hawa watu naenda kuungana nao ndio tutafanya nao kazi mzuri. Nilifikiri kama kule kumlima tunaenda kuomba kutakuwa amani, kumbe njoo wanaenda kuniharibisha. Mtoto wa Mungu nisikie, mtoto wa Mungu nifate. We mtoto wa Mungu ambao unapenda kwenda kufata kwenda bale watumishi ambao wanapenda mamirakre, bale watumishi wanafanya manabii wa uongo, kuwa hange na kia kukwambia mtoto wa Mungu siku ya leo ukue hange na ufungule macho. Shetani haiko tena mumakabare, shetani haiko tena kumabar, shetani haiko tena kumaklabu. Shetani ameingia katika makanisa, amehama, ametoka kumaklabu hivi hivi. Sai mimi nakwambia iko katika madhabahu, ameikaa katika madhabahu ya Mungu. Ndiyo maana siku ya leo Mungu alipenda nipitie hii mambo kwa sababu nikie kueleza, nikwambie mambo ambayo inaendelea.
katika dunia ya leo, katika maisha ya leo, siku ya leo. Sikia sasa. Ikabidi siku moja nikaingia maombi ya siku 3. Wakati niingia katika maombi, niko naomba Mungu, nasema Mungu nionyesha watu wenye nimeungana nao, hao watu ambao tunafanya nao kazi ni watu gani? Haleluya. Sababu nilikuwa nishaanza kuona masaini, kuna masaini, kuna vitu ambao walikuwa wanafanya mimi sielewi. Nikiwauliza katika maandiko, hivi vitu mko nafanya kwa kweli ndani ya maandiko viko wapi? Yaani walikuwa wanakuonesha katika maandiko kweli na vingine haviko kwa maandiko. Yaani walikuwa wanaleta, wakileta unabii ambao wataleta wakikwambia huyo unabii, wanakwambia Mungu amenipatia hii verse. Sasa mimi wakinipa hiyo verse naenda katika maandiko nasoma. Namwambia sasa Mungu anasema alikupa hii verse, nieleweshe sasa Mungu anasema nini. Akina nakwambia we soma tu. Sign, unasikia hiyo mambo. Ikabidi mtoto wa Mungu nikaingia kumaombi. Wakati niingia kumaombi, niko nalilia Mungu sababu kuna mambo fulani fulani nilianza kuona katika maisha yangu, na kuna mambo fulani fulani nilianza kusikia hao watu wako wanafanya, wako Afrika, mimi niko huku. Nikasema hapana, hii mambo wako wanafanya haiko mambo mazuri, haiko ndani ya maandiko. Biblia haituambii mambo. Na wakati wote ukiona wanabii, watumishi ambayo wanajiita ni watumishi wa Mungu, wako wanafanya mambo ambayo ni kinyume ya neno la Mungu, toka kabisa kuwa hange na wanabii, ni wanabii wa shetani. Utaelewa siku ya leo mtoto wa Mungu mambo mengi sana. Haleluya. Ikabidi Mungu akanifunulia siku moja, nikamaliza maombi ya siku 3, Mungu akanifunulia, nikaona watu. Hao watu nikawaona kuwa kama mnajua wa vampire, ba vampire. Nikawaona watu wako na ile meno yani meno imechongoka hivi, na nikaona kama ndani ya vinywa vyao kumejaa damu. Wakati niwaona vile, wale wote ambao nilikuwa niliomba na wale wote ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, wakati niliona vile nilishituka, nikasema oh my God. Lakini kitu nilifanya, nilishukuru Mungu sababu Mungu alinifunulia. Mungu wetu anasikiaka, mtoto wa Mungu. Ukimuita anasema nitawaitika. Alimwambia Jeremia, akamwambia Jeremia, niite nitakuitika, nitakuonesha mambo ambayo inafichwa katika giza. Mungu alisikia maombi yangu, Mungu alisikia kilio changu, aliona mateso yangu. Mungu akakuya kunijibu, akanifunulia, akafungula macho, akanionyesha watu ambao niko nafanya nao kazi ni watu gani. Nilikuwa niliwatilia confiance, nilikuwa nawatumainia sana. Na Biblia inatuambia laaniwe mwanatumainia mwanadamu. Yaani hakukukua kitu chochote cho kinaonesha kama watu ni watu wa giza. Sikia mtoto wa Mungu, Mungu akanifunula macho, Mungu akanionyesha, nikaanza kuelewa mambo mengi mengi. Yaani hao watu katika siku moja nikarudi tena Burundi. Wakati nikarudia kule Afrika, nikaingia katika maombi yao, kuna mambo niliona wanafanya. Wakaanza kuwa wanawasha mambabula, sisi mnajua mambabula Afrika. Yaani zile mbabula ile nani tunakuwa tunapika nayo chakula. Wanaleta katika makanisani ndani ya maombi, watu walikuwa wanaomba. Kisha wanawasha moto mahali pale. Wanaambia watu sasa musogee katika ule moto. Yaani munuie, mseme kila kitu chochote mnataka. Nikaanza kuona masanyi zingine, yani kila wakimaliza ibada zao wanachinja kuku. Nikaona yani wanaanza kutumia mafuta. Nikaelewa, nikasema hapana, watu mambo walikuwa wanafanya haiko mambo ya kutoka kwa Mungu. Yani hakuna tofauti na wachawi, hakuna tofauti na wafumu, watu ambao wanaenda kwa waganga, hakuna tofauti. Ikabidi hiyo mambo nikaona ikanichukiza. Nilichukia kwa nini? Roho ililuma, roho ilinichukiza sababu niliona maroho za watoto ya Mungu. Batu biko wanatafuta Mungu, batu wanataka Mungu, batu yani wana mashida, wanakimbilia kwa Mungu, kumbe wanaenda kumikono ya watu ya giza. Roho ikaniluma sana, roho ikaniluma, nikalia sana. Nikaona yani Mungu akanifungula macho, akanionyesha mambo ambayo wanafanya. Mtoto wa Mungu ni mambo mingi hata ya kushangaza, sikuelewa.
Mimi nikasema hapana, watu lazima mimi nijikate, lazima niachane nao. Mungu ashanifunua, ashanionyesha hawa watu ni watu gani. Nikiwauliza katika maandiko, munaambie hii mambo iko wapi katika maandiko? Walikuwa wananiambia seme kila mtu Mungu anakuwa na muyuzi different. Mungu anakuwa na muyuzi different, kila mtu iko na kazi yake. Hapana. Nikiwauliza katika maandiko ni wapi mbabula, wapi mu maandiko lionaka mbabula wanawasha wanatia makaa, kisha wanamwambia watu muende katika ile makaa munuie, mseme kila kitu mnataka. Nikawa nawauliza watu, nawaambia mu maandiko gani kweli munaambie kama inaonesha kama babula iko? Maandiko gani kweli inaonesha kama wakati wote watu walikuwa wakimaliza kuomba walikuwa wanachinja kuku, kila mtu anampatia kipande ka kipande ka kuku mkule? Nikaelewa kama watu ni watu ya giza. Mtoto wa Mungu, sikia, kuwa hange, dunia tumefika ni kumwisho. Shetani ameingia katika makanisa. Mtoto wa Mungu, nimeona mingi, niliona vitu vingi vilinichukiza, nikalilia Mungu juu ya zile maroho ambayo zilikuwa pale mahali pale. Watu wengi walikuwa mahali pale, tena wengi sana, na wale wote walikuwa na mashida, wako na shida, wanajua wanafata Mungu, wanajua mahali pale kuna Mungu, kumbe Mungu haiko, wanadanganyiwa. Njoo wale Biblia inatuambia ni manabii wa uongo. Haleluya! Mtoto wa Mungu, ukue hange. Hii ushuhuda wangu ni ushuhuda ambao mambo nilipitia miaka 2. Haikukuwa ushuhuda wa kawaida, haikukuwa yani, haikukuwa sikupitia mumambo nilipitia mumambo magumu tena magumu sana, mtoto wa Mungu. Ikabidi wakati Mungu akaanza kunifunulia mambo fulani fulani, mambo yao, Mungu akaanza niambia niachane nao. Yaani ni watu ambao nilikuwa nikipata shida, kama niko na shida nilikuwa nawapigia simu, naambia muniombee, muniombee, muniombee. Kumbe wakati niko nakuombea wako wanaharibisha sasa mambo yao, njoo wanaharibisha mambo yao. Na watakia kukwambia kesho pako kitu fulani kitatokea. Mtoto wangu kuna siku mwao wanaambia wakanipigia simu wakanambia, mtoto wako tunaona Mungu anatuonesha kama mtoto wako atakamatiwa na nani electricity. Nikasema mtoto wako atakamatiwa na electricity. Ikabidi nikaingia kwa maombi, nikaomba, nikaomba. Oh, lakini Mungu anasema atakuepusha naye. Haikupita siku mbili, mtoto wa Mungu, mtoto wangu akaungua. Unifate mtoto wa Mungu. Mtoto wangu akaungua, aliungua na maji tu ya hii ya kunawa mikono, ya hii maji ya, unajua hapa tuko na maji ya baridi na moto. Mtoto wangu anaenda kunawa mikono, hii tu kunawa mikono. Sijui kisi alifungula maji ya moto. Mtoto mdogo kama mtoto mdogo alikuwa mwaka 1.5. Mtoto akajibeba kutani ku toilet, akafungua yeye peke maji kwenda kunawa, mtoto akaungua, mikono ikaungua. Usikie? Yaani wanakuambiaga vitu ambavyo vitahappen na yeye ndio ulikuwa unavifanya. Unasikia? Juu ya nini? Juu uwaabudu. Sasa ikabidi Mungu akanambia nitoke. Mungu akaanza nifunulia mambo yao, nikaanza kuona mambo. Mungu akaanza kunionyesha kama hii yote kuna kupitia katika maisha yako ni sababu uliwaitikia wakutie mikono, wakuombee. Sasa wamekuharibu. Nikaanza kufunuliwa mambo mingi katika maisha yangu, wakaharibu maisha yangu, wakaharibu destiny yangu. Ikabidi nikawaita, nikawaambia nimewajua, nikawatambua. Sasa wakati Mungu aliniambia kama niachane nao, mimi wakati niliwajua, wakati nilijua siri zao na kuambia mambo yuko nafanya, nikawaambia Mungu atawauliza hizo roho za watoto ya Mungu, hizo roho zenyewe ambao mko mnadanganya, hizo roho ambayo mko mnachezea. Siku moja Mungu atauliza hizo roho na mtazilipa hizo madamu za watoto ya Mungu. Hawa watoto wa Mungu mnasacrifice, hawa watoto ya Mungu ambao mko mnaharibisha, Mungu atawauliza damu ya hao watu. Hawakuelewa. Wakati niliwaambia hivi, njoo sasa nilijikogotea mambo. Mtoto wa Mungu, sikia mambo ambayo nilipitia. Wakati shetani akijua na mjua siri zake, wakati nilifahamu kuwa nimejua siri zao, mbele nilikuwa sijui sababu bali kwa walinipumbazisha, bali nifunga macho nisione kitu.
Yaani ndio wale ambayo Mungu anasema ndani ya maandiko ya Mathayo 7, ase watavaa ngozi ya mwanakondoo, lakini ndani yao ni mwamba mwitu. Hakukukua kitu chochote ambao unaweza kuwazia kama watu kweli ni watu ya giza, watu ya giza, watumishi ya shetani. Ikabidi sasa mtoto wa Mungu, wakati nililelewa, wakati Mungu akanifunula macho, wakati wakafahamu kama nimejua siri zao zote, wakanambia watanikomesha. Sikia mtoto wa Mungu, wakanambia watanikomesha, wakanambia utatujua kama sisi ni watu gani. Mtoto wa Mungu, niliona kweli walinitesa, walinitesa, walinitumia kitu kumgongo. Hicho kitu kilikuwa kama kiko na 50 kilo, kina uzito. Mtoto wa Mungu, hicho kitu kilinitesa, niliteseka, nililia, niliteseka, yani usiku nilikuwa silali. Yani walinitesa, waliharibu maisha yangu, waliharibu yani mwili yangu. Hicho kitu kiko 50 kilo. Niliomba maombi yote ya aina yote ya fome zote, mtoto wa Mungu. Lugha gani sikuomba? Position gani sikukamata mie ya maombi? Vipindi na vipindi vya maombi niliomba Mungu. Nikamwambia Mungu, sasa hizi vita naziacha mikono yako. Mungu ambaye ulinifunulia siri ya hawa watu, we peke Mungu, hizi vita nazikabidhi mikono yako. Mie nilitaka kujipigania hiyo vita mi peke yangu kama mwanadamu, lakini nilifika mahali nilishindwa. Nilishindwa, mtoto wa Mungu. Kwa nini? Sababu niliitika waniombee, nikawapatia access katika maisha yangu, yani nikawafungulia mulango katika maisha yangu. Ile kukubali kunibeba mulimani kwenda kuniombea, pale njo kwenye waliniharibu, pale njo waliharibu maisha yangu, pale njo kwenye walikamata uwito wangu wakauharibu, pale njo walifanya mambo yote, yani waliharibu maisha yangu pale kumulima, pale ambao mimi nilifikiri kama naenda kuomba Mungu. Nawe mtoto wa Mungu, kwe hangi yo mamilima uko naenda, kuwa hange hiyo milima uko naomba, uko naenda ase mpaka mwende kumulima njo Mungu atawasikia. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu hata kusikia tu kumulima, Mungu iko pale fasi yote, fasi yote Mungu iko. Hata chumbani kwako ukipiga magoti Mungu atakusikia. Kuwa hange, usiende kuharibishiwa, basiende kukuharibisha, basiende kuchezea maisha yako. Kama nyemi walinichezea mtoto wa Mungu, nilienda nafikiri naenda kuomba Mungu, kumbe naenda tu kutoshewa kafara, naenda kuharibishiwa. Njo nikaenda kule kumulima wakaniharibu. Sikuona kitu, hakuna kitu walifanya mtoto wa Mungu, bali kwa wanatumia maandiko, Biblia na maneno matamu kwa kinywa chao, na sikusikia maneno mabaya machafu yenyewe walisema juu ya maisha yangu, bali kwa wananikiria mazuri. Lakini nakwambia walifunga macho yangu, masikio yangu nisisikie kitu. Lakini kulikuwa mambo ambayo ili happen ile siku kumulima. Jua nini? Mimi niliwaitikia wanitie mikono, wanitie yani mikono yao kukichwa changu. Ni mimi ndio niliwaitikia. Nawe mtoto wa Mungu, kuwa hangi. Acha kuitika kila mtu wowote akutilie mikono kukichwa yako kwa kukuombea. Tumeshakuwa wakati wa mubaya sana. Shetani ameingia mazababu. Shetani kona devie watoto ya Mungu. Sikia mtoto wa Mungu, nakia kukwambia siku ya leo, Mungu alipenda nipitie ile mambo nione, sababu mie nilikuwa naamini sana. Nilikuwa naamini sana batumishi ya Mungu, nilikuwa naamini sana ule wote mwenye alikuwa akiita tu jina la Yesu, sawa tu. Sawa tu. Lakini Mungu alipenda nipite kwa ile, anioneshe mambo, vitu ambavyo viko katika makanisa, vitu ambavyo vinapitia. Mpendwa, niliona mingi sana. Sio lazima niseme yote, lakini niliona vya mingi. Hapa nakwambia ni vidogo. Niliteseka mtoto wa Mungu, bali nitesa, bali nitesa mtoto wa Mungu. Lakini nataka kukwambia ni naye ambaye ana uwezo na mamlaka ya kubadilisha kila mambo yote ambaye bali kufanyia katika maisha yako. Labda na wewe unapitia mambo yenyewe nilipitia, labda uko eko, labda uko emo katika hiyo mambo. Mtoto wa Mungu, sikia, niliomba, niliita watumishi yote, Batumishi ambao wanajiita ni batumishi ya Mungu, nilitafuta bakunisaidia misaada juu ya kusema nini? Nipate amani, baniombe nipate amani. Ilikuwa ni muda mbaya sana. Hakuna mtumishi hata mmoja alinisaidia, bote walinikimbia. Unajua waliniambia, bengine walikuwa wananiambia shida yako ni ngumu sana, hatutaweza. Sikia, aseme uko na shida ngumu. Mtumishi, batumishi bote nilitafuta kuniombea, kunisaidia kumaombi, njia ni deliverance, kunifungula juu nikuwe na amani. Ile kitu chenye niko nacho kumugongo banitoshe tu, baniombe kitoke. Hakuna mtumishi hata umoya mwenye alinisaidia, mtoto wa Mungu. Bengine walikuwa wananiambia seme niuze mainsirima mkanisa kwanza. Bengine wananiambia nipande mbegu. Kila umoja, mwingine nilikuwa nikiambia shida yangu anakimbia. Mwingine nikiwa nimwambia anaona sitaweza, anakimbia na telefoni anafunga. Sikia mtoto wa Mungu. Sikia nakwambia, haikukuwa mambo ya kawaida. Uzuri sana. Niliteseka mtoto wa Mungu mpaka nikaomba Mungu kufa. Nikaomba basi niue Mungu, niue tu. Ile ambayo Elia aliona wakati Jezebeli aliua manabii wote. Elia kuna mahali alikala chini katika muti, akaambia Mungu, inatosha sasa. Inatosha, inatosha, nimeteseka sana, nachoka, nateseka. Basi naomba kamata roho yangu. Njoo ilifika mahali na mie nilifika pale. Kamata basi roho yangu nikufe, sababu niliteswa. Lakini Mungu ni Mungu tu. Wanadamu wanaweza kukuacha wakakutupa. Wanadamu wanaweza kusema shida yako ni ngumu, lakini kwa Mungu hakuna shida ngumu. Oh, sikia nikwambie, Ayubu wakati watoto yake walifariki, Ayubu wakati shetani aligusa mali yake mpaka akaenda kugusa na watoto yake, mpaka marafiki wakamdharau, marafiki wakamuita amelaaniwa, bibi akamuita majina yote ya falme zote amelaaniwa. Mungu hakumwacha Ayubu. Sikia, Mungu alimwacha Ayubu. Mungu alimwacha shetani aguse mali ya Ayubu. Mungu alimwacha shetani mpaka aguse na mwili yake, mtoto wa Mungu. Ndio maana nilikwambia katika maisha ya Kristo, kama uyapataka maisha yako vita, angalia maisha yako mzuri, mtoto wa Mungu. Jiangalie vizuri. Ilikuwa ni mambo magumu. Sijui nikueleze haye, mtoto wa Mungu. Sijui nikueleze haye. Hicho kitu je balinitia kumgongo kikanitesa. Baadaye bakaona kama hicho kitu akinifanyi kitu. Bakanifanyia, bakanipangia accident nikufe. Nilifanya accident, mtoto wa Mungu. Ukiangalia gari yangu yenye nilifanya nayo accident, utasema kwa kweli huyu mtu alikuwa mwayo gari, alikuwa mzima. Nilikuwa natembeza gari, natoka kazini usiku, natoka kama huku Ulaya kuko ma countryside, juu naikaaga kuma countryside. Yaani huku kwenye niko naishi mimi, fasi yenyewe unaona kuna mahali Ulaya katika njia unakutana hakuna mataa, kote kunakuwa giza. Wakanipangia hiyo siku watanifanyisha accident. Yaani nilikuwa naendesha gari, gari ile pine ya gari ikachomoka, haikutoboka, yani ikatoka, yani nikatembelea gari haina pine, mtoto wa Mungu. Sijui nikuelezee gani, sijui nikwambie nini, vitu ambao Mungu alinifanyia. Nimeona mkono wa Mungu. Mungu ambaye tunaombaga ni Mungu wa ajabu. Alinipigania vita. Wakati nilipigana mimi peke nikashindwa. Wakati naenda kutafuta misaada kwa wanadamu, hakuna mwanadamu hata mmoja alinisaidia. Wote walinikimbia, watu ambao wanajiita ni watumishi walinikimbia, mtoto wa Mungu. Haleluya. Yani Mungu akaniziwia.